Wa kuwawezesha ulioandaliwa na mke wa naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi katika uwanja wa PCEA Muhotetu, kaunti ya Laikipia. Idadi hii ilikuwa 2,000 zaidi ya ile iliyotarajiwa, ishara ya kuongezeka kwa wajane katika kaunti ya Laikipia, idadi ambayo imechangiwa na visa vya ukosefu wa usalama katika eneo hili, wengi wakiuawa katika vita dhidi ya majambazi. Mchungaji Dorcas hata hivyo alitoa changamoto kwa wanawake kukua mstari wa mbele katika kusaidia kukabiliana na ukosefu wa usalama katika eneo hilo.
Na niwaongeleshe kina mama. Mnaona hizi balaa, mnaona na insecurity hii iko Laikipia. Nyinyi wenyewe ndio mtatatua hii maneno. Mnatakikana muanze kuongea na watoto wenu, muongee na wazee wale wako karibu na nyinyi. Lakini nikiangalia hapa watu wengi si wajane kama vile, wengine ni wasichana wadogo sana, na wengine ni kina mama ambaye wangehitaji wawe na bwana wao na wawe na mzee kwa boma ndio aweze kuangalia na kushughulikia masuala ya nyumbani. My governor, ukiwapatia hawa kazi, hii Laikipia itabadilika. Hii mikono unaona hivi imebarikiwa sana na Bwana. Na tunataka waanze miradi ambaye si ya ile merry-go-round. Tunataka miradi ambaye inawapatia pesa za kutosha, wanaweza kujenga manyumba, wanunue magari. Siku ya kununua vikombe na sahani zimeisha. Tunataka waweze kuwa wanajimudu, maisha yao imeboreka, hata wao waweze kulipa school fees za watoto wao. Kwa sababu hakuna mtu anapenda kila siku kuomba, kuomba, kuomba. Ukitaka basari unaenda unaandikishwa, wewe mzee yako amekufa, lete certificate ya death, enda kwa chifu, enda kwa headman, enda kwa nani. Nani anamjua huyu, unasimamishwa. Aibu mingi. Na hivyo ndivyo tulikuwa tunapelekwa. Ukitaka basari unaenda unaandikiwa sijui na nani, unapelekwa kwa chifu, unapelekwa wapi, mnaenda mkiimba tabu, unaulizwa baba alikufa lini, unakumbushwa.
Shube, shube, shube. Wakati niliachwa na mzee wangu ni kama miaka 22 sasa.
Kufuatia kilio cha muda mrefu